Lakini watu wenye mali wengi wao ndio waoga katika jambo hili, hawako tayari kuwatoa watoto wao kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iko tayari akamfadhili mtoto wa fulani na fulani aende akasome, mtoto wa maskini. Bali hata ufadhili pia wao hawautaki. Kama utakwenda skuli nitakusomesha, lakini madrasa hapana. Ndio ukaona wasomaji wengi wa dini ya Allah ni mafakiri, maskini, wanapata tabu, wanahangaika, hawana wa kuwasimamia. Si kwamba hakuna Waislamu matajiri, si kwamba hakuna matajiri hawana watoto wao wa kuwasomesha, la, hawataki wasome dini. Lakini tuwaambia kwamba mtake msitake, hii dini Allah subhanahu wa ta'ala atawaweka watu wenye kuilinda, hata kama baba zenu hawataki, hata kama hamtaki na mali zenu, lakini dini hii itapatikana watu wa kuilinda. In tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Hivi ndivyo Allah anapotuambia kwenye Qur'an. Kama nyinyi mtageuka, mkampa mgongo, mkayapa mgongo mafundisho ya dini, Allah atabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi na hawatakuwa kama nyinyi.